Joto la siasa za uongozi jijini Nairobi limepanda tena
The poor service delivery due to
baada ya bunge la kaunti ya Nairobi kuidhinisha mjeledi uliopendekezwa na kamati ya mamlaka na kuongeza chumvi kwenye kidonda cha mwakilishi wodi wa Matopeni Abdi Guyo. Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo, akihakikisha kwamba Guyo hataruhusiwa kuingia katika majengo ya bunge kwa muda wa miezi 4 ijayo. Guyo ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika bunge la Nairobi aliungwa mkono na baadhi ya wawakilishi wodi ambao waliutaja uamuzi huo kama kukaidi sheria, wakisema kwamba walikuwa na amri ya mahakama ya kusitisha kutimuliwa kwa Guyo.
I have to remind Speaker Beatrice Elachi that she is back in the House through a court order and that the clerk is also back through a court order and that you cannot have selective administration or choice of which order to choose to obey and which one not to obey.
In fact, you realize like majority of our Jubilee members didn't actually take part in that deliberation. We were either denied opportunity to oppose whatever was happening.
Lakini anapenda kudrop hizo name, kujaribu kutishia watu. Yeye anataka kuwa speaker wa bunge, anataka kuwa gavana wa Nairobi, anataka kuwa seneta wa Nairobi, anataka kuwa kiongozi ya walio wengi.
Kwa upande wake Spika Elachi akisema kwamba maagizo yalikuwa na majina ya Abdi Hassan Guyo, mtu ambaye hajulikani katika bunge hilo. Vuta ni kuvute katika uongozi wa kaunti ya Nairobi imekuwa jambo la kawaida. Itakumbukwa kwamba ni majuzi tu ambapo Guyo alirejeshwa kama kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi.
Instead of giving me summon on a weekday, they decided to send me a WhatsApp on 23:45. I'm not a drunkard, so you cannot expect me to be on at that time. I was sleeping. On a weekend. The committee sat yesterday, investigated, wrote a report, adopted a report within 6 hours. And the report was forwarded to the assembly today. It shows you a clear malice.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.